Yes, kwa majina mi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Mi ni residence wa Nairobi County. Nakaa Embakasi East constituency. Naona maisha imekuwa magumu hapa Kenya, na hii maisha magumu imesababishwa na serikali ya Ruto. Na ukiangalia sasa hii kuna watu wengi wamejitokeza wakuwe presidential candidate ili waokolee Wakenya kwa hii shida. Na hawa presidential candidates mi nawaomba wakae chini waongee, alafu wachague the best, tumpigie kura. Na kwa sasa hii mi naona wale ambao wako sawa, tuko na huu presidential candidate anaitwa Mr. Patrick Osoi, anaitwa Mr. Patrick Osoi, Mr. Patrick Osoi. Yeye ni presidential candidate. Yeye ni presidential candidate. Sasa mi naomba Wakenya tufanye uchunguzi, tuangalie nani atakuwa sawa. Tuko na Jimmy Wanjigi, ako na running mate wake anaitwa Willis Otieno Pikipiki Ponke, alafu wengine hawajadeclare na wako na ile, yani wako na hiyo moyo wanataka wakuwe presidential candidate. Sasa mi naomba watu wale ambao wamejitokeza ni Mheshimiwa Patrick Osoi, Mheshimiwa Jimmy Wanjigi, running mate wake ni Willis Otieno Pikipiki Ponke. Sasa mimi naomba Patrick Osoi, Jimmy Wanjigi, kaeni chini. Mkishakaa chini, mtuambie nani mmekubaliana ni nani akuwe presidential candidate, kwa sababu round hii hatutaki muoga, hatutaki muoga. Na round hii hatutaki mwenye atasema nimeibiwa. Hiyo hapana, hiyo hapana. Kama Patrick Osoi yeye si muoga, tutamwambia kuwa presidential candidate, tumsaidie apate hii mambo ya tumsaidie apate president, ashinde uchaguzi wa 2027. Na kama Jimmy Wanjigi atatuambia yeye si muoga, yeye atatuambia ati ameibiwa, tutamsaidia, tutampigia kura akuwe president wa Kenya 2027. Na mimi nawaomba hawa watu wawili, Patrick Osoi na Jimmy Wanjigi, wakae chini, wakae chini. Lakini sababu tunaona kuna wengine hawajakaa na sisi chini, hawajabonga, kwa sababu mwenye nimekaa na yeye chini ni Patrick Osoi. Patrick Osoi ameniambia yeye ni presidential candidate na atashinda hii uchaguzi. Kama kuna mvua, kuna jua, kuna matope, kuna moto, anasema atashinda uchaguzi. Sasa naomba Wakenya, mimi nimekaa chini na Patrick Osoi. Patrick Osoi ameniambia yeye hii uchaguzi ataenda bila uoga, na yeye hakuna mwenye atamwambia ati kura zako zitaibwa.
Na hakuna mwenye ataiba kura zake. Patrick Osoi mi vile namjua, Patrick Osoi ni mnoma. Hakuna mwenye ataiba kura za Patrick Osoi. Sasa mi naomba Wakenya, Patrick Osoi kwa sahii, kwa sababu mi nimekaa na yeye chini, hao wengine sijakaa nao chini. Kwa sahii Patrick Osoi is the best presidential candidate. Tumpigie kura 2027 akuwe president wa Kenya, akuwe the sixth president of Republic of Kenya, kwa sababu Patrick Osoi yeye mwenyewe anajali maisha ya watu wa chini. Patrick Osoi anajua mambo ya employment. Patrick Osoi anajua mambo ya employment, kutafutia watu kazi. Patrick Osoi anajua mambo ya health. Yaani hii mambo ya health haitatusumbua tena. Sijui tukuje na SHA nini nini. Patrick Osoi atamaliza mambo ya health. Patrick Osoi anajua mambo ya education. Hakuna Mkenya atasoma na pesa mingi kama sahii watu wanalipa school fees, wanalipa pesa mingi sana. Patrick Osoi hataruhusu hiyo. Ya tatu, Patrick Osoi atahakikisha ya kwamba ukisasoma uko na kitu cha kufanya. Patrick Osoi ataangalia maslahi ya wale ambao wameajiriwa, wale ambao wameajiriwa through online jobs, wale ambao wanafanya kazi za online. Atahakikisha ya kwamba tax zao zimerudi chini. Na Patrick Osoi atahakikisha ya kwamba basic commodities taxes zimeregeshwa chini, ili Mkenya ya kawaida anaweza afford. Na Patrick Osoi atahakikisha ya kwamba hii mambo ya kunyanyasa watu, mambo ya abduction, mambo ya arresting bila makosa, you are being accused for nothing. Hii mambo ya shooting, yani imeisha kabisa. Hii Kenya watu wanateseka, tunateseka kwa sababu uongozi mbaya. Sasa mi naomba Wakenya, ikifika 2027 tumpigie Patrick Osoi kura. Kwa sababu ya nini? Mimi kwa sahii huyo ndio mwenye nimekaa na yeye chini, tumeongea, tumejadiliana, na hao wengine wanajifanya ni wakubwa wakubwa, tutawaona watafikia wapi. Sasa Patrick Osoi ndio candidate ameniambia yeye 2027 atang'ang'ania kiti cha urais na atahakikisha ya kwamba ameipata, kwa sababu Patrick Osoi si muoga. Patrick Osoi si kama hao wengine unawaona. Hatutaki mwenye yeye sahii ako na raia, ikifika usiku anaungana na serikali. Na kwa sahii tunajua tukikuona na Ruto, we ni adui ya Wakenya. Na Patrick Osoi yeye hajaonekana na Ruto. Patrick Osoi ako kwa line yake, hataki mambo ya hii serikali ya kunyanyasa watu.
Sasa naomba Wakenya, ikifika 2027 tumpigie Patrick Osoi kura, akuwe president, akuwe the sixth president of Republic of Kenya. Nawaomba Wakenya, pigieni Patrick Osoi kura. Kwa majina mimi naitwa William Jahome, Bunge la Mwananchi President. Bunge la Mwananchi President. Niko na YouTube channel. Enda hapo kwa YouTube channel yangu inaitwa Jahome Jahome TV. Enda usubscribe, like and watch. Facebook page ni William Jahome. Enda unifollow, comment, like. TikTok niko na account. Mimi naitwa William Jahome kwa TikTok, enda unifollow. X niko na account naitwa William Jahome. Bado enda hapo unifollow. Sawa. Thank you very much. Asanteni sana Wakenya kwa kunielewa. Pigieni Patrick Osoi kura ikifika 2027 akuwe the sixth president of Kenya. Thank you very much.